Kunipa hii nafasi. Kwa majina ni Benedict Shitika kutoka Kakamega County, nikiwa hapa Nairobi najulikana kama reporter wa Mulembe Nation. Nikianza hii mada ya ati mswada inaletwa ya kupiga kura teknolojia ile ya wazungu kama ile ya Amerika. Mimi nataka kuambia Bwana Ruto, saa hii hatuwezi kutanganywa. Kuna kitu yenye ilifanyika Ol Kalou, hiyo ndio ilituchanua mpaka saa hii. Sisi kura yetu ni kupiga mlolongo, inaitwanga mlolongo, kupanga laini. Mambo ya kupiga ati kura ati kama tukiwa kwa nyumba, hiyo haitawezekana. Kwa nini mnasema mnataka kuleta hii mjadala hii ya kupigia simu nini kura mahali penye umekaa kwa nyumba ama wapi? Kwa sababu vile mlisikia ya kwamba raundi tukipiga kura hakuna kuondoka, tukae pale, zihesabiwe zikiwa pale, tuchunge hata kama ni asubuhi, tushinde pale. Sasa hiyo umekusanya watu, unawapeleka unawatuma pale, waende waleta maoni ya kwamba walete hiyo maoni, tukue tukipigia, hakuna mambo kupanga laini. Wacha nikuambia kwamba mwenye ameleta hiyo mjadala, sisi kama Wakenya hatutakubali. Sisi tutaendelea kupanga mlolongo kama kawaida, kura zetu zihesabiwe zikiwa pale. Vile tulisema na hatutapinduka, ni hivyo hivyo mpaka kijana yetu. Unajua, mmeona kijana yetu anaenda kuchukua uongozi, ndio sasa mnatafuta njia vile mnaweza kufanya hii kura itapigwa namna gani, lakini sisi tumeshachanuka. Wajinga walishaisha, wajinga walisha kitambo sana.
Kitambo.
Sasa nakwambia ya kwamba hiyo mpango yako ile, tafuta njia ingine ile ya teknolojia ya kupigia nini kura kwa nyumba, hiyo already tumeshagundua na haitawezekana. Nikiingia kwa hii mambo ingine ya mnasema ati Sifuna ametusi Ruto, hakuna matusi yenye iko pale. Shenzi sio matusi, shenzi ni kishengi bwana. Nyinyi wacheni mchezo yenu kusema kweli, eh? Hiyo ni matusi ya wapi? Hakuna matusi pale. Alikuwa hiyo kwa kishengi ni kumaanisha alikuwa anaambia Ruto 2027 mimi ndo kutoka kwa hiyo kiti asubuhi saa 12. Alafu nyinyi mnaanza kuona tu ilikuwa ni matusi. Kwa hivyo hiyo haikuwa matusi, wananchi mwenye amuelewi kishengi, hiyo ilikuwa ni furaha ya kuambia, yani alikuwa na confuse Ruto asijue ni nini anamwambia, lakini sisi kama sisi watu tunajua sheng, ilikuwa ni kuambia Ruto ya kwamba unaenda nyumbani 2020 27. Nikirudi kwa hii mata ingine ilikuwa ya nani? Wachana. Nikumbushe. Eh? Kurudi Kakamega.
Ilikuwa ya Kindiki na Ruto wamejipanga.
Kindiki. Owe, siko nimejua hiyo mata. Kindiki na Ruto sasa mmejipanga wapi? Mmejipanga wapi? Wacha nikuambie Bwana Ruto na Kindiki. Sisi watu walinda mwananchi, sisi tulisha mark na tulishajua, tulishashika kona zenu zote, uchanja yenu yote tulishashika. So unaona kama hiyo yenye nimemaliza sasa ni uchanja yenye mmeleta, yote tumeshajua. Sisi kama watu walinda mwananchi, nataka niwaambie watu wangu walinda mwananchi, wale viongozi mwenye amtembei sana sana, wewe Kalonzo, Kalonzo Musyoka, hatuoni ukitembea. Anza kutembea, anza kutembea huko Ukambani, enda Western Region. Kalonzo, hata wewe nataka uende Western Region, uende mpaka Coast, kila kona. Matiang'i hivyo hivyo, kila mtu atembee kila kona, mwishowe mkuje mlete hizi kura zote pamoja. Ndio huyu jamaa anaitwa Samoei Ruto na huyu Kindiki wake vile wanasema tu wamejipanga, tuwatumie mbio mpaka Sugoi. Ruto ni wa Sugoi, huyu Kindiki ni wa wapi?
Ni wa hapa tu.
Ni hapa kwa mlima,
Tharaka Nithi.
Sio Mkenya? Ai, mimi kwa Tharaka Nithi. Kwa hivyo acha tutampandisha, ataenda huko. Itabidi tutafute mahali penye anatoka pia tutampeleka huko, si ndio? Asante sana. Nikimalizia naingia hapo Kakamega kwa gavana wangu mtarajiwa anaitwa Malala, anaitwa Cleophas Malala. Malala, umekuwa hapa kwa huyu wa Munyoro na nimekuita hapa hujakuja mpaka sasa hivi hujafika hapa. Kuna kikosi hapa, wafuasi wako wanasema ya kwamba ukuja hapa tuweze kukushika mkono mpaka tuhakikishe 2027 umechukua gavana ya wapi? Ya Kakamega. Na mwingine ako pale anaitwa George Natembeya, ndio msemaji wa Waluhya, yeye ndio gavana tena, anaenda tamu ngapi? Tamu mbili ya Trans Nzoia.
Ikiwezekana.
Atachukua Natembeya ananga maneno, Natembeya ni mchapakazi. Ukienda Trans Nzoia, ai, Trans Nzoia kumeng'ara. Mchapakazi kabisa. Ndio naambia watu wangu wa Trans Nzoia, huyu kijana yetu msimusahau anaitwa George Natembeya 2027. Asante sana.